Ni kutoka mkoani Mbeya zilisikika sauti zikihamasisha watu watoke nje. Tokeni nje, tokeni nje, wai toka nje. Hizo ni sauti za hamasa ambazo zilisikika zikiwahamasisha watu kutoka ndani ya majumba yao, na hiyo ni kutokana na tetemeko kubwa ambalo liliweza kupita katika mkoa wa Mbeya. Na inasemekana kuwa tetemeko hilo baada ya kupita liliacha watu wengi sana wakiwa midomo wazi, kwa sababu katika historia ya matetemeko ambayo yamewahi kutokea katika mkoa wa Mbeya, basi hili nalo ni moja kati ya matetemeko ambayo yamewahi kutokea na likawa ni kubwa sana. Na madhara yaliyotokea baada ya tetemeko hili ni kwamba mtu mmoja alipoteza uhai wake mara baada ya kudondokewa na nyumba kutokana na ukubwa wa tetemeko ambalo lilipita katika maeneo hayo. Ni muda wa mchana kabisa, watu wakiwa katika majukumu yao ya kila siku, kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuishi, namna gani ambavyo wanaweza kutafuta kipato kwa ajili ya familia zao. So tukio hilo limetokea na kufanya watu kukatisha harakati zao zote za utafutaji, na wale waliokuwepo majumbani kipindi hicho, basi ikapelekea kila mmoja kutafuta namna ambayo angeweza kujiokoa. Watu pia ikapelekea mpaka kusahau watoto wao ndani ili kujiokoa tu nafsi zao. Utaweza kuona ni namna gani tukio hili lilikuwa ni kubwa na kupelekea watu mpaka kusahau watoto wao kipindi wakiwa wanajaribu kujiokoa. Lakini baadaye waliweza kukumbuka watoto wao wakawarudia na kuwatoa nje. Na asilimia kubwa wanashauri endapo tetemeko likitokea, basi watu wote tunatakiwa kuwa katika sehemu za wazi, ili basi kama kuna sehemu yote kuna nyumba isiweze kukudondokea kama ikitokea tukio hilo lote ambalo likahusisha aidha nyumba kudondoka ama ukuta kudondoka. Hivyo unashauriwa kukaa mbali kabisa na kuta pamoja na nyumba ili kuweza kujilinda pindi tetemeko linapotokea. Na kwa kawaida, kwa historia ya matetemeko ambayo yamewahi kutokea mkoani Mbeya, hili ni tetemeko kubwa kidogo ambalo limetikisa na kuacha watu midomo wazi kwa kiasi kikubwa, na linashukiwa kwamba linaweza likawa na ukubwa wa 0.5. Hivyo inasomeka kwamba ni tetemeko kubwa sana kuwahi kutokea katika mkoa wa Mbeya. Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanashukuru kwamba tetemeko hilo halikuweza kudumu kwa muda mrefu. Lilichukua muda mchache tu likapita. Lakini endapo lingechukua muda mrefu, pengine madhara mengine makubwa zaidi yangeweza kutokea kutokana na vile ambavyo tukio hilo lilitokea. Lakini wakazi wa Mbeya waliweza kuzungumza na moja ya waandishi wetu na kudai kwamba tukio hilo limewashangaza sana, na wengine walihusisha na imani za kishirikina, lakini kiukweli kijiografia hii ni hali ambayo huwa inatokea na kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea tetemeko la ardhi kutokea, ambazo wanajiografia ama wana ardhi ama watu wanaosomea masuala ya miamba wanaweza kufafanua zaidi juu ya tukio hili. Hivyo ni tukio baya kati ya matukio ambayo yamewahi kutokea, na tukio hili limeacha madhara ya kuua mtu mmoja katika mkoa wa Mbeya. Hivyo tuombe sana Mwenyezi Mungu matukio kama haya ayaepushie mbali. Naamini kwa kila mmoja ambaye atakuwa amefuatilia na kusikiliza kile ambacho nimewaletea kupitia hapa Eddy One TV, kiukweli ni jambo la kusikitisha na linahuzunisha sana, na tuzidi kumuomba Mungu azidi kutuepusha na matukio ya namna hii. Na sina mengi zaidi ya kile ambacho nilikuwa nimekuandalia upate kufahamu kwamba tukio hili limetokea mkoa wa Mbeya na limetikisa sana watu wengi, lakini pia linazidi kuacha historia kati ya vitu ambavyo vimewahi kutokea katika mkoa wa Mbeya. So hizo ni alama ambazo zinazidi kuachwa na inabaki historia tu ambayo mwisho wa siku watu watakuja kuwasimulia watoto wao, aidha wale watoto pia watasimulia watu wengine ambao watakuja kuzaliwa hapo baadaye, lakini pia kwa wale watu wazima watakuja kuwasimulia wajukuu zao ni nini ambacho kiliwahi kutokea pale mkoani Mbeya baada ya tukio hilo la tetemeko kutokea. So tuliona pia katika mkoa wa Kagera kulitokea na tetemeko la ardhi na likaacha maafa makubwa sana kutokana na vile ambavyo lilikuwa limedumu katika mkoa huu wa Kagera.
So jambo kubwa la kufanya endapo ukiona kuna tetemeko la ardhi kama uko ndani ya nyumba, kitu cha kwanza cha kufanya ni kukimbilia nje katika sehemu iliyo na uwazi, ili endapo lolote likitokea uweze kunusurika. Na pia cha kushauri kwa watoto ambao wanakuwa wakicheza katika mazingira hatarishi, basi hakikisha watoto wako wanakuwa katika mazingira salama, ili endapo tukio hilo likitokea basi lisiweze kuwadhuru. Japokuwa hakuna ambaye anaweza kuitibu ajali, lakini tunachoweza kusema ni tunaweza kujitahidi kuepusha mazingira haya. Endapo tunaona hali kama hizi, basi tuweze kushauriana na kuwaambia wale watu ambao wako katika maeneo yale wakae katika sehemu za wazi. Katika hili basi, napenda kushauri ewe mpenzi na mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, usubscribe katika ukurasa huu, lakini pia uturn on post notification ili uweze kupata matukio yote ambayo nitakuwa nikikuandalia katika ukurasa huu kwa wakati kabisa. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy. Tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuandalia story nyingi ambazo zinaendelea kutrendi zaidi katika mitandao ya kijamii. Ciao.